Bana, napiga story na my brother Scar Mkadinali kutoka Wakadinali. Ni brother kutoka plus 254 Kenya, lakini yuko hapa Tanzania wiki sasa hivi, na tumefahamu amefanya kazi Zaza Remix na Brian Simba, lakini pia alikuwa pia Mr Blue. Tutafahamu mengi kutoka kwake mwenyewe, yuko hapa, tutapiga naye story mingi kufahamu muziki wake na vitu vingine. Karibu sana Tanzania my brother.
Nashukuru maji.
Umekuta Tanzania iko vipi? Au ni mara yako ya ngapi kuja Tanzania pia?
Ah, ni mara ya kwanza manzee na kuna bamba mbaya manzee. Yeah.
Umebambika vibaya mno.
Kabisa Dar es Salaam inaweza, man.
Okay. Sawa, kuna kama situation ya COVID hivi Kenya, lakini kama mwanada kumekaa sawa hivi. Hebu mzungumze hiyo situation kwa upande wenu kule. Nasikia wasanii kama kidogo wanapata tabu hivi kutokana na kutokuwa na shows, concerts zozote na vitu vingine.
Hiyo ni shida kubwa sahii Kenya manzee, juu maklabu zinafungwa saa 1 usiku, unaona. Sasa kupiga mashow ni shida kidogo, lakini hapa da naona, man, you guys are popping till in the morning, man.
Mambo yanaendelea kama kawaida.
That shit is crazy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii ndio sababu pia ya Scar Mkadinali kuwepo Tanzania.
Yeah, moja wapo ya sababu pia, ama tuseme nilipata hiyo sababu nilipofika, unaona, just bado sikuwa najua kuko hivi.
Okay.
Mi nilitoka nishika ndege nikadhani nidunge barakoa nini.
Okay.
I realize, hey, you don't even have to do that no more, man.
Okay. Sawa. Wakadinali umewacha wapi? Kwa sababu nakufahamu kama moja kati ya washikaji ambao wanaunda kundi la Wakadinali.
Ako Nairobi, man.
Okay.
Yeah, ako Nairobi.
Sawa. Ulizungumza nao kabla hujaondoka kuja huko, kwa sababu umekuja kufanya kama project zako hivi kama solo artist.
Yeah, lazima, yeah.
Okay.
Mandugu zangu lazima wajue mahali naenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Muziki wa makundi Kenya uko vipi? Mashabiki wa Tanzania wanataka kufahamu kwa sababu huku pia tumeona kuna makundi mengi lakini yamekuwa yanaenda hayafiki mwisho, yamevunjika na vitu vingine.
Mziki ya makundi Kenya ina work. Hata ukiangalia the biggest artist tuko nao akina Sauti Sol, you know, so it's working, man. Iko fiti kabisa. You don't have that problem there.
Na hakuna kwamba levels, Wakadinali hawezi kuwakutia Wagenge, hawezi kuwakutia labda Sauti Sol. Hakuna hizo levels kwamba kuna mipaka fulani hivi, wa huku ni wa huku na wa huku ni wa huku.
Ah, kuna mipaka, bro. Mziki ni mziki, man.
Sawa. Sawa. Unafahamu kuhusiana na mirabaha kidogo, kwa sababu tumeona huku Tanzania ndo kama inataka kuja hivi. Kenya vipi? Wasanii wanalipwa kutokana na nyimbo kupata airplay kwenye TVs, radio stations?
Yeah, it's a problem pia in Kenya.
Okay.
Yeah, lakini nilisikia huku like amna hiyo mambo ya royalties.
Bado
Nilisikia hivyo, eh. Kenya iko lakini ni shida tu bado yani.
bado haijasaidia.
Unajua, si imetusaidia sana.
Sawa, ukiomba ushauri wasanii ambao labda wanapigania kuwa na hizo royalties, una nini cha kuzungumza?
Mi naweza ambia wasee wa try ku own masters zao za ngoma, cause hiyo ndio italisha kaa watoi wako nini, unajua it's very important. So kama unaweza get ku own masters, it will be the best decision you make. Yeah.
Mkadinali amefahamiana vipi na Brian Simba mpaka kutana naye wakafanya remix ya Zaza na akiwa Mr Blue pia ndani?
Brian, nimekuwa nikimsikia for some time. Na pia manager wake Mr. John ni best yangu. So it was an easy link up yani.
Sawa. Nini ilikuwa wake up call kwenu nyinyi wote kwamba inabidi tufanye kazi sasa hivi?
Ni si wote ni mahard worker. Unajua, si wote ni mahard worker. We love each other's music, so why not, man? Yeah.
Sawa, mmefanya kazi ni hii remix au kuna kazi zingine ambazo pia tuzisubiri zitatoka?
Lots and lots of shit is about to pop, man. Yeah.
Sawa, Mr Blue mmoja kati ya wasanii ambao pia wako kwenye hiyo remix, ulimfahamu vipi? Na nje na Brian Simba kuna mastaa wengine ambao umekutana nao na kufanya nao kazi pia?
Mr. Blue, Mr. Blue, hey, Mr. Blue nimemsikia tangu kitambo, bro. Tumegrow tukimsikia, eh. So yeah, yani alikam correct kama kawa.
Muziki wake Kenya ulikuwa unafanya vizuri pia.
Mbaya sana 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 sana. Alafu nilikutana na Chidi Benz who I worked with, jamaa mfiti sana ule, unajua iko fresh.
Bado yuko fresh kwenye game yake.
Nikakutana pia na Dunga producer, ako fresh. Nikakutana pia na Dre, ako fresh. Man.
Sawa, bahatika kufanya kazi na Dunga kwa sababu Chidi mshafanya kazi pia na mimi mna mipango hiyo. Dunga mmefanya project yoyote kama producer?
Time imekuwa ndogo, time imekuwa ndogo sana. Lakini si unajua kurudi ni lazima Dar es Salaam.
Umekuwa kama nyumbani
Ah, manze, kunoma sana yani.
Sawa, kwa mipango ya Scar pia ni kurudi Dar es Salaam kuendelea na mitikasi mingine.
Yeah, kurudi kula zege.
Chips mayai zile tunaita.
Hey.
Kenya nasikia hamna ile.
Ah, haiko dunia hii, hakuna country ingine iko na hiyo kitu bana.
Tanzania pekee.
Eh.
Okay. Mbali na kuvutiwa na hayo mengine, maisha gani ya wa Dar es Salaam yamekuvutia zaidi? Nini hasa kimekuvutia ukiwa Dar es Salaam?
Wase wametulia, vitu hazikimbii kimbii, yani kume relax mbaya man. Like hii ni environment fiti sana. Alafu bado mko na watoto wasafi bado, unajua.
Okay, watoto wazuri.
Hey, mashallah.
Wanasema mboga.
Wala mboga. Hata sisi tunasema mboga tu.
Kumbe ni mboga kote.
Ah, mboga ni mboga.
Mboga ni nzuri.
Ndio hiyo.
Una enjoy lakini.
Ah, kabisa man.
Okay, sawa. Tumeona brother Khaligraph kama amechomoka hivi. Ameenda kuendelea kutafuta connections zingine Marekani. Tunaona yuko kule kwa muda kidogo. Speaking of tuzo pia, kama zimekuwa East Africa kidogo wawakilishi wanakuwa hatuoni zile. Kwenye upande wa hip hop tumeona Khaligraph kama anatuwakilisha sana hivi. Lakini huku Bongo Flava nini tunaona Diamond na nini. Wasanii wengine wana nini cha kujifunza kwenye wasanii hawa?
Hao ni mahard worker. Hata ukiangalia venye wanatoa ngoma, wanafanya nini, those guys work so hard, man. Yani wanafanya vitu zao correct. Na I think hiyo ndio what we should take from them. Putting work, putting work. Yeah.
Kauli ya Diamond Platnumz, pesa nyingi anaipata Kenya, iliwakera baadhi ya Wakenya kuona kwamba tuna wasanii wetu na hiyo hela hawaipati. Wewe una nini cha kuzungumza kama msanii in general?
Ni weird yani, eleweki venye mtu wa nje anaweza pata pesa kwenu kualiko, unaona. Lakini mi nasemaje, as far as Diamond is concerned, namtakia mema na endelee kutengeneza as much as he can from Kenya. But how the management hiyo MCSK whoever, so wanatusaidia, unaona, whoever makes shows wanafaa kuangalia kwanza matumaini ya Wakenya, ndio tuangalie watu wengine, yani if it is possible, unajua. Lakini sasa hizo ni vitu mimi mwenyewe siwezi control, bro. Yeah.
Sawa. Mipango ya Scar na muziki wake ni ipi? Mashabiki zako na mimi utakuwa umewatengeneza pia kupitia hii interview wa Tanzania. Hebu waambie kitu kuhusiana na muziki wako na wewe kuwa hapa na project ambazo pia una mipango nazo, yani mpango wa muziki wako kwa ujumla.
This year mi na work na Wakadinali sana. Yeah, hiyo ndo kazi yangu sana. So nikifikirianga Scar, nafikiria kama the whole clique, which we tuko na a tape which is almost dropping, tuko na a couple of videos, tuko na dope collabs coming, yeah, as Wakadinali. Many things, many things, man. Wase tu keep it locked, manze. It's gonna be crazy. Yeah.
Hujamfollow mtu yoyote kwenye ukurasa wako wa Instagram. Hii inakuwaje? Hata wanao?
Mi sikwangi hapo, bro. Instagram, IG, Facebook, mi sikwangi hapo. Hata mi ukinitaka nitafute mimi physically, mi siko, bro.
Unapatikana wapi sana? Shabiki ambaye anataka kukufikia, anakufikiaje? Anataka kupata nyimbo zako.
Yeah. Ukitaka mangoma zetu ziko in every platform zote, Spotify, nini nini, you can go and get your music. Ama pia mnaweza to hit on Instagram. Kuna numbers zenye tumeweka hapo. You just call, you get merchandise, you get music, you get anything you want. Yeah.
Sawa. Lolote la kumalizia, lolote la kusema, biashara yote ambayo mashabiki wa Tanzania wanapaswa kuifahamu kutoka kwako, labda hawajui kwa sababu ni msanii kutoka Kenya.
Manze, first I love Dar es Salaam, manze. Yani big up to everyone, yani mwenye amefacilitate hii stuff. Yeah, also I'm a mini CEO wa company inaitwa The Brand. Ukicheki ma nini zangu mtaona. The Brand inasaidia wasanii. You brand yourself. You don't have to have like a big company behind you. It's just an application that can brand you, unaona. So kama ni msanii na una try to get your shit popping, go and search for The Brand, download your app, go to that website, check it out, man. I made it for the artists, yani, yeah.
Tabadilisha maisha yao.
Itawabadilisha as far as branding is concerned.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hatujasikia kabisa ukizungumza sana na wasanii wa kike bana. Nikasema ngoja tu balance hapa. Hakuna yeyote ambaye unafahamiana naye, hakuna yeyote ambaye una mipango naye. Kwa wasanii wetu wa kike ambao tunao, tuna wakongwe kina Lulu Diva, Nandy, tuna hao wapya Angela, Zuchu.
Mi kaona ni juu unajua my best artist ni Christina Shusho, man.
Walai. Kama like niggas who know me watakwambia huyu msee hata si kwa wasanii wa kike, kwa wasanii.
Kwa wasanii wa kike.
Yeah. Madam simpati kabisa. Unasikia aliachana na bwanake, eh?
Shusho pekee.
Shusho bana anaimba, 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 anaimba manze na abarikiwe yani.
Na ataiona hiyo kupitia SamMisago TV.
Unajua huo mziki unatumotivate yani. Unajua, cause even when I grew up I used to think that she's from Kenya, man.
Kumbe ni Mtanzania.
Kumbe ni, lakini mi kwangu bado Mkenya tu yani.
Okay, nilikuwa napiga story nyingi sana na Scar, amezungumza mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu. Amemtaja dada yetu mwimba Injili Christina Shusho kama mmoja kati ya wanamuziki anaowapenda zaidi. Utaipata hii exclusive kupitia SamMisago TV. Enjoy pia Zaza Remix, yeye Mr Blue pamoja na Brian Simba. We out.